Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي hadana lihadha laula an hadana Allah ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuafikia kwa hili, akatuongoza kwa hili. Lao si taufiki yake na hidaya yake hatungalikuwa ni wenye kulifanya hili la kukumbushana, sio kufundishana. Ana ukarrir wa kana haqqan alayya an ukarrira, twakumbushana wala sikukaa kufundisha, bali mustamiina, ikiwa si wote, wengi wao ni adra minni. Na tadhkira yetu tunayoendelea nayo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhusu as-sala. Sala ni ibada tukufu, ni ibada kubwa na ni ibada mzito. Sio yote yaweza kuitekeleza sala kwa namna inavyotakikanwa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akaeleza kwa tahqiq, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao kwamba katika swala zao wana unyenyekevu, wananyenyekea katika swala zao, wana khashya na khushu', wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa makini, nyoyo zao zalekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala ni ibada. Muislamu hawezi kufaidika na swala asipoitambua swala na kuijua swala. Muislamu atakajiulize kabla ya kuswali, mimi nimeamrishwa ni swali, mimi na swali, malengo yake ni yapi? Ma huwa gharadhu hadafu salah, ni yapi malengo ya swala? Nimeamrishwa ni swali, mimi nasimama kuswali kwa siku chache mara tano swala za faradhi, malengo yake, makusudio yake ni yapi? Ama ni kuswali tu na kwenda zangu na swali tu, naingia msikitini nikiswali na kutoka? La, swala ina Alhadafu alasna lisalati, alhadafu alasna walgharadhu al'azam. Swala ina malengo makubwa. Swala malengo yake ni swala malengo yake ni kuwa hali ya nje ya swala iwe imelingana na hali ya ndani ya swala. An yakuna kharija sala mu'tadila bidakhiliha, an yakuna kharija sala mu'tadila bidakhiliha, iwe nje ya swala, hali iliyoko nje ya swala imelingana sawa na hali iliyoko ndani ya swala. Vipi? Mimi nikiwa ndani ya swala sisemi, siruhusiwi kusema, na nje pia siseme. Mimi nikiwa ndani ya swala kuna matendo siwezi kuyafanya, hatua tatu siwezi kwenda mfululizo mutawaliyat, thalathu khatawat mutawaliyat, ni makosa, huharibu swala. Na nje pia nisitembee hatua tatu, ni hivyo? La. Ndani ya swala kuna mazungumzo hayafai, ukiyazungumza swala itavunjika. Na nje ya swala kuna mazungumzo hayafai, ukiyazungumza Uislamu wako utaharibika. Ndani ya swala kuna matendo hayafai kufanywa, ukiyafanya swala itavunjika. Na nje ya swala kuna matendo hafai kuyafanya wewe Muislamu, ukiyafanya Uislamu wako utakuwa nakis, utakuwa umekwenda kinyume na Uislamu wako. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaionyesha swala ni nje, makusudio yake na malengo yake na kazi yake na natija yake ni nje ya swala. Ile swala kazi yake na malengo yake na natija yake ni kufanya kazi nje ya swala. Alipotafsiri neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtume akasema malam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salata lah, yule ambaye kwamba swala yake haikumkataza kutokana na munkar, jambo lililokuwa tukivu katika sharia, lililotukiwa katika sharia, wal fahsha, na uchafu, zina, wizi, urongo, fahsha min al-af'al wal aqwal, machafu katika matendo, katika maneno. Yule mtu ambaye kwamba swala yake haitomkataza na munkar, jambo lililotukiwa, lililokuwa tukivu katika sharia, na jambo ambalo kwamba ni chafu, basi fala salata la, huyo hana swala, fala salata la. Tena imekuja kwa jinsi yanake hana swala kabisa. Kwa hivyo swala ina malengo makubwa, maashara almuslimin. Swala sio kuswali ukasema alhamdulillah nimeswali, la, bali swala ni kama tulivyoeleza ya kuwa maana ya swala ni sila. As-sala hiya as-silatu baina al-abdi wa rabbi. Swala ni maungamano baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiingia katika swala yatakikanwa ukatane na kila kitu. Ile kuambiwa kupiga takbiratul ihram, pale kuna zitu ziwili za ishara. Kitu cha kwanza ni maneno, cha pili ni matendo, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna cha faradhi na kuna cha sunna. Kuna kusema Allahu Akbar ni takbiratul ihram, ni faradhi, ni wajibu, ni nguzo katika nguzo ya swala, bali ndo miftahu salah. Miftahu salah ni takbiratul ihram, sio?
Ufunguo wa swala takbiratul ihram. Lakini pamoja na kupiga takbiri Allahu Akbar, yatakana na mkono uinue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wa tasawuf wakwambia pale umesema Allahu Akbar, au Allahu Akbar min kulli shay. Mwenyezi Mungu ni akbar, tena wala sio kabir. Allahu kabir, Allahu Akbar. Ismu tafdhili akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, yani ni mkubwa sana sana kuliko kila kitu. Kwa hivyo ukiingia katika swala ujue Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ni mkubwa sana kuliko kila kitu. Na pale unapoinua mikono ni kwa kuwa wewe, ahlu tasawuf wasema ni kwa kuwa wewe sasa umekatana na mafungamano ya kila kitu. Sasa wewe uko katika kufungamana baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo kuna zitu zingi za tashwishi. Leo mtu yuwaswali simu yalia, ya kuharibia wewe khushu na yaharibia na wengine khushu. Mtu kwambia siwezi kuzima simu mimi kwa sababu sasa wewe uko kwenye swala, uko kwenye simu. Fikra yako iko kwenye swala, iko kwenye simu. Afadhali swala simu ikuharibie wewe peke yako, swala ni sahali. Maanake umeharibu swala yako binafsi. Kwa kweli si sahali, lakini ni sahali hutobeba madhambi ya wengine. Kwa kweli si sahali kuharibu swala, swala ni kitu kikubwa, lakini ngalau utakuwa umebeba madhambi, umeiharibia wewe mwenyewe, kuliko swala ile ni simu iliye uwatoe khushui watu wote. Watu walikuwa katika fikra zao ziko kwenye swala, sasa fikra zao ziko kwenye simu. Simu yaita simu. Kwa hivyo ni moja kutoa khushui katika swala, ni moja mtu simu kuondoa sauti, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa kila kitu ambacho kwamba cha muondoa mtu fikra yake katika swala, alikuwa hakubali kile kitu kiweko mbele. Siku moja ameswali kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, hadithi ilikuwa katika Bulughul Maram na pangine kuna pazia kama ile ina mapicha mapicha, machoro machoro. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, mwambia amiti anna kiramiki, tuondolee hii ni pazia yako, kwa sababu ile fa inna tasawiraha, zile mapicha yake ta'rudu alayya fi salati, yani dhihirikia mimi katika swala yangu, yale mapicha yake yani dhihirikia mimi, tuondolee. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha akaiondoa ile. Na katika riwaya nyingine, hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha yani aikatekate, akaikata akatengeneza mto kama ni tandiko la kutandikia firash, yani kuonesha. Na ziko nyingi ahadithi, na moja katika fiqhi ni karaha mtu kuswali kukilekea kitu ambacho kwamba kitamshughulisha, yulhihi an salati, kitamshughulisha yeye, kitampumbaza yeye, kitamtoa katika swala yake. Ndio ni moja ni makuruhu mtu kuswali na nguo ambayo kwamba nyuma ina mapicha ama ina machoro, kwa sababu itamshughulisha nani? Yule aliyoko mbele, aliyoko nyuma yako atakuangalia wewe. Kwa hivyo maashara almuslimina, swala ni mzito, wa innaha lakabira illa ala alkhashiin. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema swala ni la kabira, ni kubwa, ila kwa wale wenye khushui. Kwa hivyo maashara almuslimin, katika makumbusho yetu sisi twazitengeneza, twajaribu kuzisahisha swala zetu ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala, na swala ikikubaliwa ndio Uislamu. Na Muislamu kama alivyosema ulama, moja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake As-Salatu wa Ahkamuha, ana kitabu As-Salatu, kitabu Salati wa Ahkamiha, kitabu kueleza swala na hukumu za swala. Asema mafungamano ya Muislamu kwa Uislamu wake ni kadri mafungamano yake na swala yake.
Mafungamano ya Muislamu kwa Uislamu wake ni kadiri ya mafungamano ya Muislamu kwa swala yake. Vile unavyoitukulia umuhimu swala, basi wewe ndio utautukulia umuhimu Uislamu wako, ndio utaishi katika kutekeleza Uislamu wako. Swala utaitukulia umuhimu, utaiswali swala kwa kuwa swala yangu naiswali ikamilike, swala yangu naiswali ikubaliwe, swala yangu naiswali Mwenyezi Mungu aridhike. Ndio hivyo hivyo utaishi kwa kutekeleza Uislamu wako ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akukubali, ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aridhike na wewe, ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akupe malipo yaliokuwa makubwa mbele yake. Katika makumbusho yetu ya swala tulikoma kueleza Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tukaeleza ina aya 7 na zipatikanwe tartibu, yajibu tartibuha, lazima kutungamanishwa kwake, kupangwa kwake, na mualat, kuzifuatanisha zile aya za Suratul Fatiha, na muraat hurufiha wa tashdidatiha, kuchunga harufu zake, yani makhraji na shada zake, na pahala ambapo kwamba hakuna shede kusitiwe shede, penye shede kutiwe shede. Tukaeleza iyyaka naabudu wa iyyaka, na pahala ambapo kwamba kumevutwa kuvutwe. Na Suratul Fatiha kutimia ndo kutimia swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab au bi fatihati alkitab. Ulama wasema ni yule ambaye kwamba hakuisoma kabisa, ama ni yule aliyoisoma lakini hakuisoma kwa namna inavyotakikanwa. Na tukaeleza kwa urefu kwa maelezo ambayo niliwafikiwa, lakini sio kwa urefu kwa maelezo yake. Maelezo yake ni mengi, lakini kwa uchache wa ilmu na fahamu tukaeleza kwa urefu kwa kadri ya ile fahamu yangu na ilmu yangu na taufiki niliyoafikiwa. Na baadaye, baada ya Suratul Fatiha, katika haia kipambo ni sura yoyote katika Qur'an, kama tulivyoeleza ya kuwa rakaa mbili za kwanza ni Suratul Fatiha na sura, ipatikane sura kama ni kamili, kama ni nusu sura ile, kama itaanzwa mwanzo, itaanzwa kati, japokuwa fukaha wamependelea ipatikane sura kamili, hata kama utaigawanya raka ya kwanza, raka ya pili, lakini kivyovyote ipatikanwe. Na ni haia, waweza ukawa hukusoma na haina neno swala, wala huwa hutoambiwa uende sijida sahau. Na yatakikana kupatikanwe kinyamazo kidogo baada ya Suratul Fatiha, unyamaze, haswa tena ikiwa ni imamu, ili walioko nyuma wasome Suratul Fatiha, walioko nyuma wasome Suratul Fatiha. Kadri ya kusoma Suratul Fatiha anyamaze, kisha baadaye ndo asome sura, ili akisoma sura watu waisikize. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani sikilizeni na mnyamaze. Ndio kwa madhehebu ya Abu Hanifa, imamu akisoma nyuma hakuna anayesoma, watu imamu asoma Suratul Fatiha, akimaliza mingia sura, hakuna kusoma Suratul Fatiha wao, kwisha ishaanguka Suratul Fatiha kwa wao, madhehebu ya Hanafi. Lakini kwetu itabidi tuisome hivyo hivyo. Na baada ya kusoma sura ni kurukuu. Na kabla ya kurukuu ama wakati wa kurukuu yatakanwa kuinua raf'ul yadaini, na mahala panne yatakana mwenye kuswali ainue mikono yake mahala panne. Leo utaona wengi huinua mikono kila pahala, mtu akinuka ainua, akinuka. Ni mahala panne peke yake.
Ambao ndio alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mwenyewe akawafanya, na alituambia sallu kama raitumuni usalli. Mahala pa kwanza inda takbiratil ihram, yusanu rafu yadaini fi arba'i mawadhi'a. Mahala pa kwanza inda takbiratil ihram, wakati ukipiga takbira kufunga swala utainua mkono, na mkono uinue janda za gumba, ulekeze shahmul udhnaini, mafuta ya masikio, na iwe katika mabega yaelekeane na nini, ilekee kibla, ndio inayotakikanwa. Na uinue ukianza na mpaka umalize Allahu akbar. Na katika inda rukuu, wakati wa kurukuu pia Allah mpaka ushike magoti akbar. Na ikiwa kuinua utainua kati, ikiwa kuinua mwanzo utainua kati. Umesahau mathalan ukakumbuka warukuu Allah akakumbuka, utainua huku utakwenda. Ukishakushika magoti basi huna tena kuinua, utakuwa ushapita wakati wake. Papili ni wakati wa kurukuu. Patatu inda raf'i minhu, yani min arrukui, wakati wa kuinuka kutoka kwenye rukuu, yani itidal. Wakati ukitadili sami Allahu liman hamida, na huko utainua kabisa mikono. Na itidali hutoinua mikono urudishe. Madhehebu yetu hatuinui mikono kurudisha. Naam. Na japokuwa ile ni katika baadhi ya watu ambao kwamba si madhehebu kamili, manake ni baadhi ya watu katika kufahamu ile Mtume sallama asema urudi kama vile ulivyokuwa. Kwa hivyo utainua mkono wakati ukitadili. Pangapi hapa? Patatu, sio? Pahala patatu. Pahala panne pa mwisho ni ukitoka kwenye atahiyatu ya kwanza. Sawa, arrafu inda rafi min atashahhud alawwal, wakati wa kuamka kuinuka kutoka kwenye tahiyatu ya kwanza. Kiinuka kutoka tahiyatu ya kwanza utainua mikono. Hapo hapa pahala panne peke yake, hizi sehemu nne peke yake, sehemu nyingine hutoinua mkono. Na si maana ukiinua swala itaharibika, na si maana usipoinua hizi nini nne swala itaharibika, la, lakini utakuwa umekosa kuipamba ile swala na umekosa kuswali vile alivyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa ni sunna, wenye fikhi wakituambia ni sunna ni kutu tamyiz, yumayizuna baina alfardhi wa sunna, hutupambanulia tu, ni tamyizi, kutupambanulia hii ni faradhi ni sunna. Lakini sunna ya Mtume kihakika ni jambo la faradhi. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leo sema ni sunna, sio sema ni sunna, la, alofanya ni nani? Alofanya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ina daraja kubwa. Mwanzo kutosha kwa amefanya ni nani? Alofanya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwa malengo ya kuletewa Mtume sisi tumfuate. Malengo ya kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tumfuate hakika. Na algharadhu walqasdu min Muhammad rasulillah, malengo ya Muhammad rasulullah, Muislamu kutamka Muhammad rasulullah ni kwa kuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake ndio yana ushindi, ndio yanakufaulu kwa Muislamu katika ulimwengu wake na katika akhira yake. Kwa hivyo hizi sehemu nne mtu atainua mkono wakati akitaka kurukuu, atainua mkono wake ili arukuu. Na kurukuu ni sharti urukuu kwa kuwa warukuu. Vipi? Ni sharti uwe umekusudia na rukuu. Mimi wakati mwingine huweza hukukusudia lakini ukarukuu. Umeshasoma suratul Fatiha, ushasoma sura, sasa ni wakati wa kurukuu, lakini wewe bado ulikuwa hujarukuu, likaja kitu mathalan ukashtuka, Kitu kikaanguka ukainama, yawe kwa hali lau kitaekwa kitu kiwe kitakaa. Watu wengi hasa watu warefu warefu, mtu hurukuu lakini ukaona kama ametabaruku lakini si kurukuu, yani kama amekwenda kidogo tu. Lazima uende kwa namna ambayo kwamba lao kitaekwa kitu kile kitu kikae. Na ni sunna shingo pia nayo iwe sawa sawa, usiinue kichwa wala usikinamishe. Wengine pia hurukuu mtu paka ona atakutungia huko. Yani mtu hurukuu paka inamisha kichwa paka yatakana iwe sawa sawa. Hii ndio rukuu. Na ikiwa hakukamilika rukuu na swala haikukamilika, na ni katika wajibu wake ni kujituliza. Kila nguzo lazima kujituliza, kujituliza kadri ya kusema subhanallah. Wajibu ni kadri ya kusema subhanallah, lakini vizuri haia ni kusoma zile adhkar, subhana rabbiyal azima wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim mara tatu. Na ikiwa swali peke yako waweza kuleta hata mara saba, hata mara tisa, hata utakavyo ukiwa swali peke yako. Lakini ikiwa huswalisha lete tatu peke yake, ila uone maamuma mahsurun radhu bitatawul. Ikiwa maamuma ni watu wako hapo hawana mashughuli. Leo watu wana mashughuli, mtu amekuja kuswali, imamu ampata nishati, alifanya swala mrefu, arukuu mpaka imamu huyu amesahau ama au sujudu mpaka itakanwe. Yatakana ukiswali peke yako ndo swali ifanye mrefu ukiswali peke yako, lakini ukiswalisha swala ifanye hafifu. Kana Rasul sallallahu alayhi wasallam akhafa an-nasa bisala ma'a tamami. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni akhafa an-nas, alikuwa ni yani mpesi zaidi wa watu kwa swala. Na hii ni katika kuswalisha pamoja na kuitimiza ile swala, sio haraka haraka pia ukose zile kujituliza, la tumanina lazima ipatikane. Kwa hivyo itakanwa tatu ile ndio utakuwa umejituliza zaidi, ile subhana rabbil azima wa bihamdi, subhana rabbil azima wa bihamdi, subhana rabbil azima wa bihamdi. Na yatakikanwa tumanina yake ipatikanwe kutulia pia ziungo, kwa sababu atumanina maana yake ni antaskuna al-a'dha'u ba'da al-haraka, ni zile ziungo zitulie baada ya kutaharaki. Wewe ulikuwa uko kwenye haraka, sio? Ulikuwa umesimama, umeinama, ile ni haraka. Sasa mpaka utulie, ziungo zitulie kabisa, uwe umetulia kabisa, umetulia kabisa, hakuna kiungo kinachocheza. Hapo ndio tukaikiwa hizi subhana rabbil azim bihamdi, adhkari hizi iwe ngapi tumetulia. Lakini unaweza kuleta adhkari pia subhana rabbil azim na huku itakuwa swala haraka tatu, mtu kujikuna mara tatu mutawaliat kwa kufuatana, ukajikuna mara kwanza, mara pili, mara tatu. Ukitokea ukienda mara kwanza, ukirudi mara pili, ukienda tena mara tatu, ama ukatetemesha kichwa. Watu wengine wakiswalisha, ama mtu mwingine akisikia Qur'ani ama akisoma Qur'ani moja mbili tatu ana swala. Au mwingine akipiga salamu, asalamu alaykum tullah, asalamu alaykum tullah, asalamu alaykum, swala msharibu swala, haraka tatu. Ama kidole hakina neno, wale wanao japokuwa, lakini wale wanaofanya hivyo hayaribu swala, ni kidole. Kidole haraka hafifa, haraka hafifa fukaha wasema ni ulimi kutetema na kidole. Ikiwa ni kidole peke yake, mtu amedhikika, ameumwa, aweza kujikuna kwa kidole peke, kidole tu peke yake, hata kama mara laki, lakini ikiwa ni kidole, sio mkono, kidole peke yake. Ama mtu swali salatu tasbih akawa huhesabu kwa kidole tasbih zile, haina neno, japokuwa zitakutoa tu katika khushui, lakini haina neno. Lakini kutetema mwili swala ni batil. Kwa hivyo baada hiyo ni ufupi katika kurukuu, na si lazima kushika magoti. Afwan, si lazima kushika magoti katika kurukuu, lakini Yatakikanwa urukuu kwa namna lau utataka kuyashika utaweza kuyashika. Urukuu kwa namna ambayo kwamba lau wataka kuyashika magoti waweza kuyashika, lakini kuyashika ni katika haia, ni muhimu uyashike ili ujue mmekamilisha mimi rukuu. Na baada yake ni kuitadili, na kuitadili ni hiyo tulosema mwanzo, utainuka na huku umeinua mikono, naam, rafu yadain, na ukusudie alqasdu, tusisahau, lazima ukusudie. Lau umeamka kwa kufadhaika na kitu, kuna kitu kimekushutua, umemwona nyoka ukaamka, lazima urudi, kisha ndio uende. Utainuka na huku sami Allahu liman hamida, utasema sami, anasema Allahu liman hamida, imamu na maamuma husema sami Allahu liman hamida, wengine kwambia ni imamu, maamuma atasema rabbana walakal hamdu, lakini imamu na maamuma waweza kusema sami Allahu liman hamida, na maamuma naye atasema sami Allahu liman hamida, ama mtu mwenye kusali peke yake na kusema Allahu liman hamida rabbana, rabbana ukiwa umesimama umeshafika juu unasema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wal ard. Kwa hivyo kuitadili nayo ni hivyo hivyo, utainuka na huku utainua mikono. Na i'tidal ni kulingana sawa. Ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rudi kama ulivyokuwa kabla. Ulivyokuwa kabla ulikuwa umesimama, si maana mpaka urudishe na mikono. Basi kama ni hivyo na nia pia urudishe tena, na takbiratul ihram pia urudishe tena. Ni kurudi kusimama kama vile ulivyokuwa. Lau utasimama sivyo vile ulivyokuwa, ulikuwa umesimama sawa sawa, waweza kusimama sawa sawa, lakini kwa kuitadili ukasimama nusu, kisha manake wengine mtu haende mpaka mwisho, mtu utamwona mtu ameitadili kidogo kisha hoye la, haijakamilika itidal. Lazima asimame sawa sawa na atulie. Baada alikuwa metaharak, zungu zake zimetaharak katika kuinuka kwake, atulie kadri ya yeye kuleta zile adhkari zake na adhkari katika haia. Baada yake ndio aitadili, ewe asujudu. Na hapa kuna nguzo mbili, rukunani kaswirani, tabtulu sala biitalatihima. Nguzo mbili ni fupi, swala hubatilika mtu akizirefusha. Man tawalahuma amdan batalat salatu wa man tawalahuma sahwa yasjudu lisahwi. Nguzo mbili ni fupi, mtu akizirefusha akazifanya urefu kusudi, swala yake ni batili, imebatilika swala yake. Akizirefusha akizifanya urefu kwa kusahau, atakwenda sijda sahau. Nguzo yenyewe ni zipi? Nguzo yenyewe ni ruku, ni twaje itidali na aljulusu baina sijdataini. Al-itidal waljulusu baina sijdataini. Kuitadili, ukitadili hufai kuzidisha, kukaa sana, kusimama sana, lazima usome zile zilizopangwa wende zako. Na aljulusu baina sijdataini, kukaa, umetoka sijda ya kwanza umekaa, wenda sijda ya pili, pia hufai kukaa sana. Lau utakaa sana hizi, yani kuitadili na kukaa baina sijda mbili, utakaa sana kwa kusudi, swala imevunjika. Kwa kusahau utaambiwa ende sijida sahau. Lakini zingine waweza itidali, ni rukuu waweza rukuu, hata kwa mwanamtu yuingia waweza kuirefusha ili kumgoja mtu akufuate. Sijida waweza, lakini tu itakuwa kama tulivyosema, ikiwa waswalisha watu ukifanya urefu zaidi utakuwa umefanya makosa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alishtakiwa ya kwa Sayyidina Muadh bin Jabal akiswalisha hurefusha swala, akamwambia ya Muadh, afatana anta? E Muadh, wewe ni fatani, wewe utakufitinisha watu, utakuwatoa watu na swala, kuwafanya watu waitukie swala. Akamwambia ukiswali peke yako swali namna utakavyo, refusha unavyotaka. Ukiwaswalisha watu khafifisha. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi huwa nimefikiria kusoma sura mrefu, Lakini kikumbuka nyuma kuna wazee, kuna watoto wadogo. Zamani mpaka wanawake wakiswali na watoto wao, kuna watoto wadogo watalia, wataharibia swala kina mama. Kuna watu dhul haja, watu wenye haja, mtu ana kazi yake amekuja kuswali arudi kwenye kazi. Kwa hivyo swala ikiwa umeswali peke yako waweza kurefusha katika matendo yote ya swala isipokuwa matendo nguzo mbili, isipokuwa nguzo mbili ambayo ni itidal na aljulusu baina sijdatain. Kwa hivyo na baada yake utakwenda kwenye sijda, na sijda nayo ina mambo mengi, na hapa tuwe makini katika sijda. Sijda, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum ama a'dha, nimeamrishwa ni sujudu juu la ziungo saba. Ziungo saba. Cha kwanza ni jabaha, aljabaha, antakuna aljabahatu makshufata. Ya kwanza ni bapa la uso. Bapa la uso katika sharti yake lazima liwe wazi, isifinikwe kofia. Leo kuna watu utamwona mtu swali na kofia imeweka, sijui watu kwambia nini, 60 sijui 40 sijui, naam, 150 sio? Haya, Sheikh Omar utuambie 150 hapo. Sasa bapa la uso liko wapi? Hapo kwenye pua, sio? Lazima bapa la uso aljabha, tena makshufa, liwe wazi. Hiyo ni ya kwanza. Hapo hapo kabla tujaenda ziungo zingine zile sita, hilo hilo bapa la uso latakikanwa liemezwe. Antanala musallahu thiqla ra'si. Hiyo ni moja katika fukaha wameeleza, lazima mswala upate uzito wa kichwa chako, yani wewe paka uone uzito, sio kudara tu na kuinuka, uemeze ndio ile paka itoke. Si lazima kutoka hichi wala si lazima kusugua, la, ni uzito. Vipi? Mwili wote ulemee kichwa, mwili wote ulemee kichwa chako mpaka usikie uzito kwenye kichwa chako. Mswala upate uzito wa kichwa, thiqala rasi. Na pia katika sharti nyingine ni wal anfu dufa, pamoja na pua iwe sawa sawa. Ukiweka bapa la uso na pua na uweke pua idare nayo. Mwingine utamwona amesujudu na huku kama hutungia, yani umwangalia ile uko nyuma, amesujudu kwa kichwa si kwa bapa la uso. Kwa hivyo bapa la uso liwe, kisha hufai kusujudia, yani antasjuda bishaiin yataharaku biharakatika, hufai kusujudia kitu ambacho kwamba cha taharaki kwa haraka zako. Mathalan, umeweka msare umeweka hapa, ukisujudu watandikika wa usujudia, ukiinuka wainuka na wewe, itakuwa haifai. Ama mwingine pengine ana shada lile kwenye nini yake kubwa, akisujudu latandikika sujudu, likiinuka kitu ambacho kwamba cha taharaki kwa haraka zako. Tofauti ikiwa ile msare ama kofia ama kilemba ama nini, wakati ukisujudu wakieka kwenye ardhi sujudia, ukiamka wakitukua, hiyo sasa ibora sipatikana haraka tatu, utakuwa pale kusujudu imepukana na wewe, itakuwa haina neno. Lakini kitu ambacho kwamba cha taharaki kwa haraka, ukiamka ukiinuka nacho chainuka na wewe, ukiinama, ile itakuwa haifai kusujudia na kitu kama hicho. Hii ni kiungo cha kwanza. Kiungo cha pili ni kafain, butunul kafain, matumbo ya zitanga za mikono lazima ziguse ardhi. Matumbo ya zitanga za mkono ziguse ardhi, sio uinue uguse kwa vidole, la, matumbo. Na ni sunna na ni uzuri vidole uzinyoshe na uwe umezishikanisha na umezilekeza kibla, na uweke mbali kadri ya shibiri moja baina kidole mkono mpaka mkono, kati we kadri ya shibiri moja.
Na mwanamume ajiepushe mikono yake na ziwe nini ataji mapaja yake, yani asiweke, na ajiepushe kadhalika na mbavu zake, yani akisujudu awe atasujudu kama vile kurukuu pia. Katika kurukuu pia asiwe atarukuki hivi, arukuki mwanamume ajiepushe, yani ayujafa. Kadhalika nini katika kusujudu kwake asitandike, iftirash sibai, ayaftarisha iftirasha sibai, mikono yake asitandike kama vile wanyama, ainue, asitandike katika kusujudu, ainue. Kwa hivyo wajibu hapa twapata ipatikanwe nini matumbo ya zitanga za mikono, hiyo ndio wajibu. Hai mengine ni katika uzuri na katika haia na katika sunna ya Bwana wetu Muhammad sallama, na tusisahau sunna ni kitu muhimu. Kiungo cha ngapi? Cha pili. Kiungo cha tatu ni magoti mawili, magoti mawili ambayo itakuwa hili ni moja na hii ni mbili, tatu, nne, tano. Magoti mawili itakuwa ziungo tano hizo, sawa. Kisha na ya mwisho ni matumbo ya vidole vya miguu, matumbo ya vidole vya miguu, sio vichwa. Wengine weka vichwa wakisujudu, matumbo ya vidole, yani vichwa vilekee kibla. Wakati ukisujudu vichwa vya miguu vilekee kibla, vichwa vilekee kibla. Usipoelekeza kibla vichwa vya miguu bado hujaika sawa sawa. Na katika madhehebu mengine ukwambia hata upatikane na unyayo pia, taraful algadam, lakini kwetu Shafi ni vidole vya ni matumbo, butunul al-asabi rijlain. Kwa hivyo hizo ni ziungo saba ambao wengi tunaoswali twaghafilika, wengi tunaoswali twaghafilika. Swala yatakikanwa makini, swala yatakikanwa tadhkira. Ndio umeambiwa ukiwa katika swala uwe ndani ya swala, isipatikane ile fikra na nini. Kwa hivyo nafikiri naona inshallah taala hapa ndio tunafikiwa kwa leo, tukome. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengenezee swala yetu, ajilie swala zetu ni swala as-sala makbula, swala yenye kukubaliwa kwa rehema yake Mwenyezi Mungu na fadhila zake na utukufu wake inshallah taala, na taksiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turakibishe, atupe ilham, atupe fahamu, atupe ilmu, tuitengeneze swala yetu.